Msikitini asisimame mpaka watu wa aina tatu
واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة، هي العماد.
hawa wakisali sala zao sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu. Ndugu zangu katika imani, misikiti inakuwa na fujo, misikiti mbele
قم للصلاة وأدها واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة، هي العماد.
anatupwa Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ibadullah rahimakumullah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mtume wetu, muombezi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, pamoja na ahli zake na maswahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yatatusaidia hapa duniani na kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kukumbushana baadhi ya mambo ambayo yanahusiana na swala. Katika kipindi kilichotangulia tulikumbushana mtu akiwa katika tahiyatu aombe dua anayoitaka, dua anayoitaka ndiyo aombe. Lakini tumezoea Waislamu baadhi ya misikiti dua tunasubiri mtu fulani ndio atuombee dua. Sala imemalizika, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Imam subhanallah, haujamaliza 33 ameshaanza alhamdulillah, haujamaliza Allahu akbar, haujamaliza swala ala nabii, Allahumma salli wa sallam, mpaka mwisho. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar walhamdulillahi rabbil alamin. Unapata nini katika hii dua? Umejifundisha nini katika hii dua? Hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jiombee dua, jiombee dua katika sala. Kabla ya kutoa salamu, mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala matatizo yako. Mwenyezi Mungu, upo ndani ya sala, kabla ya kutoa salamu, Mwenyezi Mungu nimeoa ya Rabbal Alamina, huyu sasa ni mwaka wa pili, Mwenyezi Mungu sijapata mtoto. Mwenyezi Mungu nakuomba ya Allahu nisaidie Mwenyezi Mungu nipate mtoto. Unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu imamu huyu ambaye unasubiria kuombea dua, yeye anajua kwamba wewe una mwaka wa pili hujapata mtoto? Hajui. Kwa nini haumwambii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya matatizo yako? Isiwe kama watu wengine wanaenda katika mji wa Misri, sehemu ambayo amezikwa Imamu Shafi rahimahullahu ta'ala, kwenye kaburi yake wanawake wanaenda pale, wanalala, wanajipaka ule udongo ule kwamba Imam Shafi tumekuja sasa, tumekaa muda mrefu hatujapata mimba, tujalie Imam Shafi tupate mimba. Astaghfirullah, hizi ni shirki.
Ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Imam Shafi rahimahullah kisha kufa, yupo kwenye kaburi, atakusaidia nini? Lakini muombe Al-Hayyul Qayyum alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala mmoja, Allah muweza. Ndugu zangu katika imani, katika sala tujiombee dua. Mwambie Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala matatizo yako. We mwanafunzi, ufahamu wako ni mdogo wa masomo. Mwenyezi Mungu, fahamu yangu ni ndogo. Mwenyezi Mungu nisaidie, Mwenyezi Mungu nijalie, Mwenyezi Mungu niwe nafahamu, Mwenyezi Mungu. Na kuwa unafanya sababu za fahamu za kusoma na kuwauliza watu na kujisomea. Sio umetoka darasani haufungui kitabu hata mara moja, eti fahamu itakuja. Itakuja vipi? Ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falyatakhayyar min almas'alati ma yujibuhu. Mtu unamwambia Mwenyezi Mungu shida yako, matatizo yako. Ndugu zangu katika imani, baada ya salam, baada ya kujiombea dua, kipi kinachofuata? Umemaliza kuomba dua na kusema yale maneno kwenye tahiyatu ya mwisho, kinachofuata ni kutoa salamu. Unatoa salamu baada ya dua, assalam. Umemaliza dua ni salamu. Na salamu, ndugu zangu Islam, imepokelewa katika aina tofauti tofauti, na kuna makatazo ambayo yamekatazwa ndani ya salamu, baadhi yetu tunayafanya. Namna gani alivyokuwa akitoa salamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Katika hadithi ya Jabir ibn Samura radhiyallahu anhu arda, anaelezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa salam katika sala. Hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim katika sahihi yake. Namna gani alivyokuwa akitoa salamu? Hivi vitanga vya mikono ima vipo kwenye mapaja au kwenye magoti. Kama tulivyokumbushana, mtu unapotoka katika sijidi ya mwisho umekuja Allahu Akbar, vitanga hivi ima unaweza ukaviweka kwenye mapaja au ukaviweka kwenye magoti. Sasa ikiwa umeweka kwenye magoti au kwenye mapaja, alafu umemaliza salamu, umemaliza maneno ya tahiyatu, unatoa salamu. Vipi? Unageuka unaenda kulia, ukitoka kulia unaenda kushoto. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, au assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah. Au unatoa salamu moja, assalamu alaikum. Unakuta hadithi zimegawanyika katika sehemu tatu. Ima hadithi ya kumaliza salam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, au assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, au unatoa salamu moja, assalamu alaikum wa rahmatullah. Hizi ni aina tatu za salamu ambazo zimepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ukiangalia katika Sahihi al-Bukhari, vile vile katika Sahihi Muslim, utakuta hizi namna tatu za salamu. Namna ya kwanza, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Namna ya pili, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah. Namna ya tatu ni salamu moja, assalamu alaikum, unaishia hapo. Hivi Ndivyo ilivyothibiti katika hadithi alifanya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Sasa makatazo au mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama ametukataza katika salamu tunayafanya. Haya mambo ya kunyanyua mikono. Mambo ya kunyanyua mikono. Mikono haya ndio mapaja. Sasa mtu assalamu alaikum wa rahmatullah ndio unaenda kulia. Ukitoka huko unarudi tena hapa assalamu alaikum wa rahmatullah, unaenda kushoto. Hii haifai. Au mtu anaenda assalamu alaikum wa rahmatullah, alafu anasimama hapa assalamu alaikum wa rahmatullah. Imekatazwa. Au mtu hapandishi mikono lakini ni kichwa, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kwa nini unajisumbua? Utakata shingo. Acha kujisumbua. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hili jambo baadhi ya masahabu walikuwa wanalifanya, wakitoa salamu wanapandisha mikono, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza, akasema kwa nini mnapandisha mikono? Utafikiri kama ni mkia wa sungura, unakuwa unacheza cheza. Msifanye hivyo. Mmoja wenu atapotaka kutoa salamu, mikono aiweke kwenye magoti yake au kwenye mapaja yake, halafu anatoa salamu upande wa kulia na anatoa salamu upande wa kushoto bila kupandisha mikono. Kwa hiyo Muislamu, ukimwona ndugu yako Muislamu anasali, wakati wa kutoa salamu anapandisha, umkumbushe, mwambie haifai, ni makosa, asifanye hivi. Assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Atoe salamu bila kupandisha mikono, inabaki hapa hapa, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Tena ukiwa hapa salamu, ukienda kulia, wakati kutoka kulia usisimami katikati, hamna kituo hapa, hamna kiziwizi, nenda moja kwa moja kushoto, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Hivi ndugu zangu katika imani, ndivyo ilivyothibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hivi ndivyo mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alivyotoa salamu na akatukataza kufanya hayo mambo ya kupandisha mikono wakati wa kutoa salamu. Baada ya salamu, tumemaliza kutoa salamu, hapa sala imekamilika, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sala tahrimuha at-takbir. Ukishasema tu Allahu Akbar, umefunga sala. Hapa hauruhusiwi kula, hauruhusiwi kunywa, hauruhusiwi kuongea na simu. Mambo yote ya nje hauruhusiwi kuyafanya ndani ya sala baada ya kutoa takbira. Unapotoa salamu, watahliluha ataslim, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, sala imekamilika. Yale mambo ambayo ulikuwa unakatazwa ndani ya sala unaruhusiwa kuyafanya. Utakula, utakunywa, utaongea na simu. Asa baada ya salamu sala imemalizika. Sasa baada ya kutoa salamu ni mambo gani inatakiwa mtu afanye? Je, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama madha kana yafal baada salam? Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama baada ya kutoa salam alikuwa anafanya nini? Halafu ujiangalie wewe Muislamu na muangalie namna alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Je, ni sawa sawa? Au Mtume anafanya vya kwake na mimi ninafanya vya kwangu? Kwa sababu gani ndugu zangu katika imani hatumfuati Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hili? Tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya nini baada ya salamu.
Tukianzia na hadithi ya Thauban radhiyallahu anhu arda, hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim rahimahullahu katika sahihi yake, anasema ya kwamba kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha nsarafa min salatihi istaghfara thalatha wa qala allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Kwamba alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kumaliza sala anasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu. Akimaliza astaghfirullah mara tatu anasema allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Hivi ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na haya maneno ya astaghfirullah, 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 allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram, alikuwa anayasema Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya salam na kabla ya kugeuka, kwa maana yupo katika tahiyatu ya mwisho, yupo katika tahiyatu ya mwisho, amemaliza kutoa salamu, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, astaghfirullah, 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 allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Halafu sasa anageuka, ndio anabadilisha mkao, anatoka katika ule mkao wa tahiyatu, halafu ima anawageukia maswahaba radhiallahu anhum wa arda. Hivi imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Jambo lingine ambalo alikuwa analifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya salam, anasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ima mara tatu au mara moja. Katika hadithi ya Al-Mughira bin Shu'ba radhiyallahu anhu, siku moja alitumiwa barua na Muawiya bin Abi Sufyan radhiyallahu anhu. Mughira yupo Madina, Muawiya yupo Sham. Anamtumia barua kwamba nataka uniambie ni maneno gani ambayo alikuwa anayasema Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya salamu. Mughira akaandika barua akasema, inni samituhu yaqulu inda insirafihi min as-salah la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir thalatha marrat. Wa kana yanha an qila wa qal wa kathratu su'al wa ida'ati al-mal wa man'i wahat wa uquq al-ummahat wa wa'di al-banat. Hadithi ambayo kaipokea al-Imam al-Bukhari rahimahullahu katika sahihi yake. Kwa hiyo Al-Mughira radhiyallahu anhu anamwandikia Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhu kwamba haya maneno alikuwa anayasema Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya sala, kwamba alikuwa anayasema mara tatu, na haya mengine ambayo ni ya ziada. Yani alieleza hadithi kwamba na miongoni mwa mambo ambayo alikuwa anakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, qila waqala, mtu anakuwa ni mbea, kila anakosikia basi anakasema, haifai, na kuuliza uliza mambo ambayo hayana faida. Qila waqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza mtu kuwa na umbea, kuuliza uliza mambo ambayo hayana faida, mambo ambayo hayasaidii chochote katika dini yako, hayakuzidishi imani Bali ni kupoteza muda au kuwachekesha watu tu, unauliza ili watu wacheke, ni mambo ambayo hayafai. Lakini kama ni mambo ambayo ni ya kielimu, unataka ufaidike, ndugu zako wapate faida, hamna tatizo kuuliza sana. Ndio nakumbuka siku moja tupo darasani tunasoma, mwanafunzi mmoja akauliza kwamba mwalimu, nauliza hivi Ibilisi mke wake anaitwa nani? Hili swali halina faida. Hata kama ukijua mke wa Ibilisi haupati faida hata moja, bali unapata hasara, unapoteza muda. Hii pumzi ambayo umeitumia hapa, japokuwa ungesema subhanallah, ingekusaidia mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, haya ni miongoni mwa maneno ambayo yanasemwa baada ya sala. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ima mara tatu kama ilivyokuja katika hii hadithi ya Al-Mughira ibn Shuba radhiyallahu anhu, na akamwandikia Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhum. Au katika riwaya nyingine za hii hadithi au katika nusa ya baadhi ya Fathul Bari imepokelewa ni kusema mara moja badala ya mara tatu. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika maneno ambayo yanasemwa baada ya sala, baada ya salam, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir Allahumma la mani'a lima a'tait wa la mutiya lima manat wa la radda lima qadat wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Hadithi ya Al-Mughira radhiallahu anhu ni miongoni mwa maneno ambayo au adhkari ambazo zimethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo lingine au adhkari nyingine ambayo imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la hawla wala quwwata illa billah la ilaha illa Allah wala na'budu illa iyyah lahu an-ni'matu wa lahu al-fadl wa lahu ath-thana'u al-hasan la ilaha illa Allah mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. Hii ni hadithi ya Abdullah ibn Zubair radhiyallahu anhuma, miongoni mwa hadithi ambazo zimethibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anasema haya maneno kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, haya ni miongoni mwa maneno ambayo Muislamu anaruhusiwa kusema au adhkari ambazo anaruhusiwa kuzisema baada ya sala alfajiri. Ima ukiwa na uwezo unaweza ukazitaja zote, inakuwa ni bora zaidi. Na kama huna uwezo unataja zile ambazo utakuwa umezihifadhi, unazitumia kwa ajili ya kumuiga Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo yanaruhusiwa baada ya sala, baada ya salamu, ni kusema subhanallahi mara 33, alhamdulillahi mara 33, Allahu akbar mara 33, inakuwa 99. Halafu namalizia 100 kwa kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii ni hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu arda. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakayesema baada ya sala subhanallah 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 mara 33, alhamdulillah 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 mara 33, Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar mara 33, alafu inakuwa ni 99, akamalizia 100, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtu atakayesema haya maneno baada ya sala, Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ghufirat khatayahu walau kanat mithlu zabadil bahri. Mtu anasamehewa madhambi yake hata kama yakiwa ni mengi sawasawa na pofu za bahari. Walau kanat mithlu zabadil bahari, hata kama mtu ana madhambi sawa sawa na pofu za bahari, ule wingi wake ule, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe. Adhkar, tujitahidi Waislamu baada ya sala tusiwe na haraka. Mtu akitoa salamu, salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum warahmatullah, mtu anachukua viatu vyake huyo anaondoka. Alajala min ashaitani, haraka ya nini? Haraka haraka kutokana na shaitani. Hii sio sehemu ya kufanya haraka, hii ni sehemu ya kutulia, unambembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, haya ni maneno ambayo unayasema baada ya sala. Atasbih. Na hizi tasbihi baada ya sala, adhkari vile vile zimepokelewa aina mbalimbali kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aina ya kwanza ambayo hii tumeitaja, kusema subhanallahi mara 33, alhamdulillahi mara 33, Allahu akbar mara 33, halafu namalizia 100, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kama ilivyopokelewa katika hadithi ya Abi Huraira, hadithi ambayo ni sahihi. Aina ya pili ni kusema subhanallahi mara 33, alhamdulillahi mara 33, Allahu akbar mara 34. Hii inakuwa ni mara 100, kama ilivyokuja katika hadithi ya Kabi ibn Ujra radhiallahu anhu arda, hadithi ambayo kaipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake. Kwa hii ya kwanza mara 33, 33, 33, unamalizia 34 na la ilaha illallah mpaka mwisho. Hii hadithi ya pili subhanallah 33, alhamdulillah 33 na Allahu akbar 34, inakuwa 100. Hizi ni miongoni mwa adhkari ambazo zimepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kuzitaja baada ya sala ya faradhi. Kwa hiyo insha Allah, ndugu zangu katika imani, kwa leo tutaishia hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, katika vipindi vinavyokuja tutaendelea na kukumbushana adhkari nyingine ambazo zimepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kwa haya machache ninasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukubalie sala zetu. Mwenyezi Mungu atufishe ya hali ya kuwa ni Waislamu. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanapokea sala basi maamuma aketi msikitini asisimame.
Asisimame mpaka watu wa aina tatu hawa wakisali sala zao, na sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu. Ndugu zangu katika imani, misikiti inakuwa na fujo, misikiti